Hata akibeba mimba hazitakuwa zina afya, atakuwa na usalama wake. Pia hayo maji yenye nimempea yamemweza kumtenganisha na mambo ya kama ni ati operation, atakuwa anajifungua salama. Wenyewe watakuwa wenda wazimu. Hakuna mtu mwenye ataicheza na familia yako. Kwa hivyo piga magoti nikupe kinga yenye itakuzuilia wewe na familia yako. Kumbuka hiyo kinga yenye nakupea, hata kama bwanako hayuko hapa, umesimamia hiyo kinga itasimamia familia yako.
Kujeni mpate solution kwa Angie B. Mapenzi ya siku hizi mingi ni ya kudanganyana.
Hello, beautiful and handsome angels. Hope you're doing good. I'm also doing good. And of course, my good name is Angie B. And thank you so much for the returning subscribers. Always come back to watch my videos. And for the new subscribers, kindly remember to subscribe, like, comment, and share my videos. Says we can hit 200K subscribers. And thank you so much for the support that you always give me. And guys, as you know, we are continuing to follow up on the story of Emmanuel. And I assured you that everything shall be okay. And so far, so good. We are doing well. So guys, here I'm with one and only Felito Mto. She can say hi to you as we continue.
Hello guys, as I said, I am Felito Mto. Don't forget to reach to my YouTube channel, subscribe there, like and share, and I will appreciate a lot. Thank you.
So guys, as you can see here, we are having mother-in-law Emmanuel. Wacha niwasalimie wote, tuanze na mother-in-law. Habari yako mama?
Nzuri, naendelea poa.
Unaendeleaje? Una smile, umekasirika ama umechapwa leo asubuhi?
Nina smile vizuri, nimefurahi.
Okay, Lina, habari?
Salama, niko poa.
Uko aje? Ndoa iko aje?
Iko poa sana.
Jana mlifanya ile kitu?
Kabisa.
Emmanuel, mambo ndugu yangu.
Yes. I'm okay, Angie.
Unaendelea vipi?
Naelewa poa.
Uko poa?
Si hata wewe naona tu Angie.
Na familia iko aje?
Familia wako sawa, tumejibamba. Mimi hata nimechoka. Usiku mzima hata sijalala kabisa.
Umechoka hata? Kweli kweli.
Enyewe. Siwe naelewa tu.
Naelewa.
Yeah. Niko na furaha mbaya sana.
Ni vizuri tukikuona ukiwa na furaha hadi sisi wenyewe tunafurahia. Shikamoo Daktari Han.
Marahaba.
Naendelea vipi daktari? Naona yani kazi yako ni haraka haraka. Yani natabasamu kwa sababu ya kazi yako.
Niko salama, leo ndio ile siku sasa. Leo ndio ile siku kila kitu inaenda kuisha. Emmanuel atakuwa amesameana na mama yake, nitawarudishia furaha katika familia yao. So nimekuja kukamilisha kazi yangu kwa Bwana Emmanuel.
Emmanuel, umesikia aje hiyo maneno?
Hiyo maneno yani nimesikia vizuri sana tena ndio ilikuwa imebaki inanisumbua akili.
Nilikuwa inakusumbua akili kwa sababu ya mama yako.
Lakini also kwa sababu ya mamangu, lakini niko na furaha. Bado sasa mamangu nikumbuka tena hapa nyuma tena kuna stress zingine bado inaongezeka bado.
Stress itaisha leo ukiwa na daktari.
Lakini akiniambia leo ako hapa kukamilisha everything, najua kila kitu itakuwa sambamba.
Ni kweli. Habari yako Amara, unaona kukumbuka.
Poa, hata naona unanikumbuka vizuri sana. Na siku ya leo naona nimefurahia sana. Tukianzia pale kwa my sister in law, the one I love so much. Naona wamefurahia, kuna mtoto wake na bwanake na my mom in law pale. Naona tu kila kitu itakuwa sawa. Plus daktari pia ako hapa katikati, atatusaidia wote. Na siku ya leo ikiisha, I hope kila sura yangu itabadilika. Haitakuwa hivi.
Yaani nataka sura ibadilike isikuwe hivyo tena.
Siku hivi nakaa nikaa niko na huzuni huzuni, lakini siku ikiisha najua kila kitu itakuwa poa.
Hiyo tatizo yenye uko nayo nitaenda kukushughulikia na Mungu ataweza kutenda kama Mungu. Kwa hivyo hiyo huzuni yenye uko nayo na kuhakikishia kwamba kabla utoke mahali hapa utatabasamu. So usikuwe na wasiwasi na hilo.
Nafurahi sana.
So Emmanuel, tuko hapa, mnaweza mkatuambia. Leo umetuambia Angie, niko na story na nyinyi, nikamwambia leteni story tuwasikize.
Yes. Yaani leo nikiwa tu first sikuwa najua naweza kaa na lini hivi kwanza. Hiyo napongeza daktari yani kwa kazi njema. Ya pili, mother in law pia hata jana. Imagine mother in law hakuenda nyumbani jana. Tulisherehekea naye huko kwangu, kwa ile nyumba yangu. Tulisherehekea na amani pamoja na nani pia nilikuwa na Amara. Amara hata tangu tutoke naye huko mahali tulikuwa na daktari, nilikuwa na Amara hadi leo, hadi leo.
Amara pia alikuwa amejibamba kabisa. Na yaani nashukuru kabisa Daktari Yan kwa usaidizi amenipea. Yeah.
Karibu tena na tena. Kwa matatizo yote, ukipata pia mtu mwenye ako na matatizo, mwelekeze atafute Angie B na ataweza kupata msaada kutoka kwangu.
Yes. Angie, hata ukiangalia Abigail hapa, Abigail sasa unajua yeye ako tu zile zake za simu, alikuwa amezoea kucheza magame. Abigail, can you say hi, man?
Hi.
Yes, Abigail yeye ako busy na simu, yeye anapendanga simu sana. Mama yao, how are you?
I'm fine.
How is your night?
Ilikuwa sawa.
Uko sawa.
Eh.
Okay. Anyway, Angie, mimi nashukuru sana. Niko na furaha tele Angie. Na nashukuru sana kunisaidia.
I can see.
Umenisaidia sana.
Okay.
Bila wewe hata singekaa na Lynn hivi yenyewe.
Okay.
Juu machungu na aibu na vita yenye nimepiga Angie ni mingi. Ni mingi kabisa. But sasa unajua sasa leo ni ile siku yenye tuliweka lazima tufanye maneno moja kati mimi na Fidel na mamangu pia. Mamangu pia aliniambia atakuja nini ashuhudie, lakini mamangu naye na mimi hatuwezi rai. Yaani mamangu hanitaki, ndio sasa shida yenye niko nayo tena.
Atakutaka. Usikuwe na wasiwasi na hilo, na mimi nimeshafanya mambo yangu, yupo njiani anakuja. Pia yule kijana yuko njiani, vile tulimwagiza akuje na mtu wa kwao, wako njiani wanakuja. Kwa hivyo hayo mambo yasikutie wasiwasi, juu yatakwenda kusuluhishwa leo hii.
Daktari, yule mama naye ni mkali. Yule mama naye akiingia hapa, yule naye akiingia hapa hata utaona tu vile ataanza kujibu na yule naye anachapa vibaya.
Ukali wake usikushtue.
Niko na stress lakini najifanya tu mbele ya watu hapa niko strong, but najua tu nitaona kenye nitaface hapa leo trouble.
Niko hapa kwa ajili yako. Niko hapa kwa ajili yako na nakuhakikishia kwamba mambo yataweza kuwa mazuri.
Yeah.
Okay.
Hakutakuwa na vita ama vurugu.
Okay, hata mimi nashukuru sana daktari. At least saizi naweza kaa na mamangu tupige story. Unajua tu mama na msichana wake. Tunaweza ongelea 1 2 3. I wish Samson pia angekuwa, lakini Amara anajua penye Samson ako. Hata Amara mwenyewe pia mimi nampenda kama dadangu in law. Namuombea, hata wewe umuombee. At least pia yeye akuwe na furaha kama sisi. Si umesikia akisema ati amehuzunika?
Samson nilimwombea, nikamfungua, alikubali, akaconfess na nikamfungua na alienda akiwa salama.
Na niko na swali, unadhani mama mkwe atanikubali kweli?
Atakukubali.
Oh,
Kumbuka kwamba wewe ni ubavu wake Emmanuel, na mimi najua kwamba ataweza kukubali.
Daktari, are you sure?
Atakukubali, atakusamehea, atakuchukua kama mmoja wa familia yake. Kwa hivyo usikuwe na wasiwasi na hilo, nipo hapa juu yako, nitakusaidia. Hilo ni tatizo kidogo sana, Mungu ataweza kutenda kama yeye.
Lakini mimi naweza kuwa na hakika anaweza saidia yenyewe, though mamangu naye ni mkali.
namjua.
Yule mama ni mkali walai. Unajua vile nimemwacha kwa life yake, nimejua ni moja, but juu wewe ndio umefanya hizi maneno zote zikuwe hivi.
Na siliisha. Niliisha.
Sasa madhe.
Mamako atakuwa tu sawa, sinamjua. Ni kama mamangu pia, namjua vizuri sana.
Atakuwa sawa.
Bora daktari ako hapa. Pia mimi ningependa sana kushukuru daktari, maanake siku hizi Samson amekuwa kijana mzuri, amekuwa mtu mtiifu. Yaani chochote utakachomwambia, yeye ni atafuata. Hata siku hizi
Niliona hata katika kioo yangu anakuambia msali.
huwa tunasali sana. Hata ni yeye huwa ananikumbusha kila wakati. Ikifika ile siku ya kwenda kule maabadani, ananiamsha asubuhi, ananiambia wife ni hivi na hivi, make sure hatujachelewa. Hata ni heri sisi tuende tuoshe kanisa, tupange, watu wakikuja napata kanisa iko sawa. Hata huwa nashangaa sana. Sijui kama ni kazi ya Mungu ama kuna kitu katikati.
Ni kazi ya Mungu.
Sijui.
Hicho kibali niliweza kupewa na Mungu. Kwa hivyo si ati yote ni kwa ajili yangu, ni kwa aliye juu mwenye amenichagua kufanya hilo kazi. Kwa hivyo mambo yataweza kuwa sawa. Pia nitakushughulikia kwa hilo tatizo lako la uzazi, na Mungu ataweza kutenda kama Mungu.
Nitashukuru sana. Maanake leo ningetamani sana niwe na Samson, lakini kwa vile mambo hayakwenda vizuri, alipata simu ya dharura ikabidi amekimbia, lakini tutakuwa pamoja.
Nitaweza kusaidia.
Alafu daktari, mama mkwe pia ako hapa. Unajua huyu unachoka mamangu ni mamangu. Na upendo yenye Alikuwa ananipea na usaidizi. Pia leo nataka ape mama yangu, aongee na mama yangu, anisaidie kuongea na mama yangu. Mimi naye nasikia tu nimeogopa ogopa.
Kabla hata niweze kukamilisha kazi yangu na kabla muweze kutoka mahali hapa, mtakuwa nyinyi wote kama familia moja. Mamako ataongea, atazungumza na watacheka sana na mama yako, na mtaweza kuishi kama familia moja.
Kweli? Kweli?
Kwa hivyo usikuwe na wasiwasi na hayo.
Wow. Lakini mama utanisaidia kuongea na mama, si ndio?
Nitakusaidia kuongea na yeye. Daktari, nimepiga asante. Umesaidia familia yangu. Sasa hii naweza kuona mtoto wangu alikuwa amepotea. Sasa nimepiga asante sana. Umesaidia nyumba yangu. Ubarikiwe.
Asante. Amara, unaweza karibia hapa ndo niweze kukusaidia. Juu niko na kazi nyingi sana, niko na mahali pengine pia nataka kukimbilia nikafanye kazi.
Nitashukuru sana daktari.
Unaweza piga magoti. Ningeomba unisaidie na maji na chumvi. Usikuwe na wasiwasi, utaweza kupata watoto wenye utajipangia wewe mwenyewe kuzaa, kwa maana aliye juu ako na uwezo wa kukuponya. Hilo ni tatizo kidogo sana mbele za Mungu.
Hiyo ndo ombi langu kuu.
Daktari, ndio haya maji na chumvi.
Niwekee hapo. Niwekee vijiko vitatu nusu. Ndiposa hiyo maji itaenda kumsaidia sana katika afya yake.
Nimefanya kila ambacho umeniagiza daktari.
Naomba unikorogee haya maji. Na ngojea, unavyoenda kukoroga hayo maji, ningependa urudie haya maneno. Kama jinsi hiyo chumvi ilivyoyeyuka kwa hayo maji, ndivyo niombavyo utakaso kutoka kwa hayo maji. Useme hayo maneno mara 7. Jinsi chumvi ilivyoyeyuka kwa hayo maji, ndivyo nijiombeapo uponyaji kutoka kwa haya maji. Ukoroge ukisema hayo maneno kwa mara 7.
Jinsi chumvi haya yanapoyeyuka kutoka kwa haya maji, naomba uponyaji kutoka kwa haya maji.
Uponyaji kutoka kwa haya maji. 1.
Kwa mara ya pili, jinsi chumvi hii inayeyuka kutoka kwa haya maji, ndivyo naomba uponyaji kwa haya maji.
Kutoka kwa haya maji.
Mara ya tatu, jinsi chumvi hii inayeyuka kutoka kwa hii maji, ndivyo naomba uponyaji kutoka kwa hii maji.
3.
Kwa mara ya nne, jinsi chumvi hii inayeyuka kutoka kwa haya maji, ndivyo naomba uponyaji kutoka kwa haya maji. Mara ya tano, jinsi chumvi hii inapoyeyuka kutoka kwa hii maji, ndivyo naomba uponyaji kutoka kwa haya maji. Kwa mara ya sita, ndivyo chumvi hii inayoyeyuka kutoka kwa hii maji, ndivyo naomba uponyaji kutoka kwa haya maji. Kwa mara ya saba na mara ya mwisho, jinsi chumvi hii inayeyuka kutoka kwa haya maji, ndivyo naomba uponyaji kutoka kwa haya maji.
Kunywa hayo maji. May you receive your healing. May you receive your healing.
Amen.
May you receive your healing in the mighty name of Jesus.
Amen.
Pokea uponyaji.
Amen. Asante sana daktari.
Karibu. Msichana wangu wa Angie B na Bwana Emmanuel, kama muonavyo, nimeweza kumsaidia, nimeweza kumrudishia tena afya yake ya kimwili.
Ndio daktari.
Sasa hata akibeba mimba hazitakuwa zina afya, atakuwa na usalama wake. Pia hayo maji yenye nimempea yameweza kumtenganisha na mambo ya kama ni ati operation, atakuwa anajifungua salama na afya yake iko sahihi kabisa salama.
Yeah. Yes.
Unasikiaje kwenye tumbo?
Nasikia niko salama sana. Yaani nasikia ni kama kuna ufunguko mahali. Nasikia ni kama nimefunguka, I'm whole.
Okay.
Yeah.
Ni kama nimetoka kwa ile bondage, manake kule mahali Samson alikuwa kwa yale maneno yake ya ushirikina, singeweza kujihisi vizuri. Lakini saa hii nina furaha sana, manake mimi niko sawa, Samson wangu yuko sawa, nyumba yetu iko sawa. Na naamini Mungu atatutendea. Watoto najua watakuja. Daktari amenifungua, nami nitaongeza kwa maombi, Mungu atasikia maombi yetu na kilio chetu.
Kwa hivyo daktari unamaanisha amerudishiwa womb yake?
Amesha kila kitu iko sawa, ako sawa kabisa. Hata magonjwa zenye zinaweza jiinua kinyume na tumbo yake zimeweza kushindwa. Sahii uko na Mungu mbele na nyuma, upande na upande anakuzingira. Hakuna jambo mbaya yenye itai kufanyikia katika maisha yako.
Daktari, na nina swali.
Glory be to God.
Endapo kuende vizuri, nipate mtoto na huyo mtoto awe mtoto wa kiume, kuna uwezekano mahali anaweza fuata kule nyuma, kule kwa babake?
La, kumbuka kwamba babake pia aliweza kukiri na nilimuombea na nikamfungua na nikamtenganisha na mambo ya giza yote. Kwa hivyo saa hii wewe na familia yako na watoto wenye utakaozaa wote, kumbuka wote mko katika usalama na mmelindwa na Mungu. Hakuna mambo ya ushetani itakayo kufuata na watoto wako. Ingekufuata kama bwanako hakukubali na hakutubu, lakini kumbuka alitubu na tukamfungua, ako sawa kabisa. Kwa hivyo hakuna kitu yoyote ambayo itakayo kufanyikia katika watoto wako. Utazaa watoto wanaomcha Mungu na hakuna kitu mbaya itakayo kufanyikia.
Mi nina wasiwasi moja, manake vile tulienda kule maskani kwao walipokuwa wakifanya hayo maneno yao ya ushirikina, nakumbuka uliwafungua, walikuwa watu, siwezi jua idadi, lakini walikuwa watu wengi kidogo. Najua ulifungua baadhi yao, lakini kuna wale ambao walikataa hawafunguki.
Hao wenye walikataa bado, vile nilikuja kufungua bwanako, nilimseparate na wao. Sasa hana uhusiano yoyote na wao, hakuna njia yoyote yenye wanaweza mrudisha hapo. Kumbuka kwamba nilimfungua kabisa kabisa na yeye akakubali na akakiri hata irudiana na hayo mambo. Na vivyo venye aliongea hayo, nilikuja kumtenganisha na urafiki wao wenye walibaki. Sasa yeye na wao hawapatani na hawataipatana siku hata moja. Na bwanako hata irudi nyuma, venye unaona sasa anakuambia muombe ama mfanye nini, hata wairudi nyuma, atakuwa anasonga vivyo hivyo kutangaza na kulihubiri neno la Mungu. Hata wairudi tena hata wairudi tena katika hiyo group.
Aha, na vile sasa sahii tunapanga mambo yetu ya kufunga ndoa, tunataka kufanya harusi. Iwenda wale wanaweza sikia fununu kwamba tunataka kufunga harusi. Nini naweza fanyika?
Hakuna.
Wakisikia, manake yeye alishakubali ametoka kwa mambo ya ushirikina, lakini kuna wale wenye walibaki kule na wanajua huyu ni mwenzao, of which hawangependa kuona matokeo mazuri kutoka kwake, na wale bado wako pale na huyu alishajiuzulu.
Naomba upige magoti nikaweze kukupa kinga katika familia yako yenye itakuzuilia na harusi yenu itakuwa sawa, na watakavyokuja kufanya kitu lolote katika ndoa yako, wao wenyewe watakuwa wenda wazimu. Hakuna mtu mwenye ataicheza na familia yako. Kwa hivyo piga magoti nikupe kinga yenye itakuzuilia wewe na familia yako. Kumbuka hiyo kinga yenye nakupea, hata kama bwanako hayuko hapa, umesimamia hiyo kinga itasimamia familia yako mpaka kizazi chako, hadi watoto wenye bado hujazaa watakuwa wamelindwa na hiyo kinga.
Daktari, na maswali yangu ni mengi kidogo, manake anashinda akiibuka ibuka. Umetupa kinga ndio?
Sijakupa kinga, sasa ndio nataka upige magoti nikupe kinga. Kumbuka nimekufungua kizazi chako.
Sasa tuseme ushanipatia hiyo kinga, nimekingwa, si ndio? Hakuna kitu chochote kinaweza nidhuru
Wewe na familia yako.
mimi na familia yangu. Hii kinga ni mimi ndo nai receive on behalf of my family members. Nipate mtoto nijifungue, of which mtoto sijui kama ile kinga yake iko imara kama yangu, bado siko sure.
Usikuwe na doubt kwa kazi ya Mungu.
Alafu
Believe all will be well.
I believe so.
Usikuwe na doubt.
Alafu tuseme kwa mpango ya Mungu tu uondoke, pandishwe ngazi. Nimebaki mimi na familia yangu.
Unajua huku nyuma bado sijaridhika, manake kuna wale maadui zangu. Niseme tu au ni kama maadui zangu, manake walinifunga pale.
Unajua we bado uko na ule uoga,
Wakuje, waje wa influence, manake kunipata mimi wanaweza tumia huyu mwanangu, manake ni damu yangu.
hawezi tumia huyo mwanao mtoto wako juu unajua we bado unazungumza haya maneno juu bado kuna venye ulikuwa umeingizwa katika hayo mambo, bado uko na huo uoga, uamini ama umefunguliwa na uamini ama umesaidika.
Na huo uoga na uchungu bado na uchungu.
Lakini mimi nakuhakikishia kwamba achana na huo uoga kabisa. Sahi kuwa strong, na hata mtu akijaribu kukufanyia kitu mbaya usikuwa ati unamuogopa juu already utakuwa na protection katika familia yako. Usikuwa ati na uoga tena. Be strong na usimame na ufanye mambo, yani fanya mambo bila kuogopa. Ningeomba upige magoti nikupe kinga. My dear Heavenly Father, I commit this family unto your hands. May you be with them, may you protect them, my Father. May you surround that family with the blood of Jesus which was shed, my Redeemer.
Amen.
Be with them, protect them, and guide them. And it is in Jesus' name that I do pray, believing and trusting.
Amen.
Amen.
Receive your protection.
So umeweza kupokea kinga yako, usikuwe na shaka eti itaenda ikurudia ama daktari atakapoondoka.
Haitawa hiyo, utaishi nayo na itakuprotect wewe na familia yako kwa maisha yako yote.
Ni ya milele na milele ama ni ya wakati tu?
Ni ya milele na milele.
Oh.
Kumbuka Mungu hakuangi kwa wakati. Ni wewe ndio utakimbia umwache, yeye hataikuacha. So hiyo ni ya milele na milele.